Na mtazamaji, tumekuwa tukimsikiza ndugu yetu Eric akitueleza kuhusiana na alivyohisi na jitihada alizokuwa anachukua, matibabu alikuwa anapata kabla agundue kwamba ni figo zake ambazo zimefeli, na labda pengine ilikuwa umefika kwamba imefika mahali mzazi amekuja na akaamua kwamba wanakupeleka katika hospitali ya level 4 hapo nyumbani. Je, madaktari hapo walisema? Maana hospitali ya kwanza imesema ni H. pylori. Hiyo hospitali ya pili ilisema nini?
Hiyo hospitali manake ya zile results za H. pylori, kwa sababu nilikuwa nazo nikawapelekea, nikamwambia hiyo ndio shida, na pressure ilikuwa juu, ilikuwa 190 huko. Lakini mimi sielewi kwa sababu hii ni kitu sijaipatana nayo. So ni ile tu nataka mwili tu izoee hiyo hali, labda ni mwili yangu bado haijazoea. Kwenda hiyo hospitali nikaambiwa pia niende nilale kwa kitanda hapo, niwekwe dawa, at least ile first aid. Na kitu ya kushangaza hapo, nilifika kuwekwa dawa, maji, na unajua pia kwa hii hospitali ya pili ni ya pili sasa, pia wanatibu ugonjwa wenye sio bado wanatibu ile H. pylori.
Wanafuatilia na ile ile ripoti iliyotoa ile hawakuchukua vipimo vyao wao wenyewe.
Ile ripoti kule bado wanataka sasa kunipea first aid, ndio sasa wachukue vipimo zao. So vile zilitoka, daktari mwingine akakuja akanitoa damu kupeleka, nimetulia tu. Mida hapo ya saa 6 hivi results zikakuja, na ukapata bado ile kutapika nimetapika ni ingine ili hata washtua. Sasa kufikia hapo results zikakuja,
Zikasemaje sasa?
akasema ni huyo daktari alisema niendee kitu kupigwa picha huko, sasa ikakuwa ni referral. Sasa unaona hizi dawa zimenifanya nikakuwa weak na kutapika, kutoa jasho, yaani nasikia mwili tu iko weak kabisa. Kufikia hapo saa 7 naona barua sasa, nikapata ile kafahamu kidogo, nikaamka kwa kitanda. Rafiki yangu mwingine anaitwa Alex akaniambia, wewe vumilia. Yeye anaona hii hali ni kwa sababu ya zile dawa, ni sasa hizo ni shindano, si hizo dawa za nini tembe. Kuona hivyo na hiyo kutapika, mimi sasa sijui, namwambia tunarudi Nairobi. Unajua nimetoka nitibiwe, mimi nirudi zangu. Nilishtuka Rashid, niko kwa, niliona ambulance kwa mlango. Na nimebeba mfuko yangu narudi Nairobi. Naona ambulance na barua kubwa hivi ya referral. Mimi nikangoja hapo nione vile kunaenda. Mama yangu bado hayuko hapo. Kona rafiki yangu huyo Alex na anko yangu na brother yangu mdogo. Kushtuka naona ambulance, wakapigia mama yangu akatoka Nairobi ndio atufuate Makueni sasa. Hivyo hivyo zile dawa ukapata vile zinanipeleka. Nikaambiwa naenda kutolewa nyama kwa tumbo. Hiyo picha ni referral sasa na ni haraka haraka.
Kwa vipimo vyao vimeonyesha kwamba una nyama.
Kuna nyama inatoleangwa kwa tumbo, picha ya tumbo. Hiyo wanatoanga kanyama inapelekwa lab ndio wajue shida hiyo kidonda, kwa nini natapika damu.
Ikafanyiwa sasa Makueni.
Niende wanifanyie huko. Kuna vile inaitangwa. Watoe yako ni kitu na meza, ipige picha tumboni, itoe kanyama, ipeleke lab wajue kwa nini kuna ulcers. Hizo ulcers zimeletwa na nini. Hivyo hivyo
Ilifanyika hiyo.
bado mimi bado tuko kwa ambulance. Mimi nashangaa ambulance imewasha matai na kujia nani. Mimi nasema labda ni mgonjwa mwingine. Naona machela imeletwa. Naambiwa ingia.
Angalia angalia, napata kwa room niko peke yangu. Kumbe hii kitanda ni yangu. Ndani. Huyo rafiki yangu anaitwa Alex ndani. Na nguo yangu. We, sasa hapo ni kushtuka. Imagine niko na mkoba yangu.
Wewe ulikuwa unajua tu unaenda kwa check up na nipate madawa.
Natibiwa, check up na nirudi zangu. Sasa zile dawa zikanianza kunitapikisha ile ingine mbaya.
Ukiwa ndani ya ambulance.
Sasa nikakuwa mgonjwa zaidi. Sisi yao kutoka hiyo hospitali hadi Makueni level, hiyo referral. Juu ni referral casualty direct. Kufika hapo nikalazwa kwa kitanda hapo reception hapo casualty sasa. Kwa accidents na emergency. Daktari wako tu hapo.
Lakini wakati huo mwili wako bado upo ama ushaanza mwili ushaanza kupoa ama wakati huo bado, yani wakati hicho kipindi ambacho umeugua mpaka kufikia sasa ukiwa unapambana na maradhi ambayo yamepatikana, ilikuwa ni kwamba mwili wako umeanza kupungua, uko sawa na kwenda katika haja yako ndogo unakwenda sawa, ama ilikuwa kwa wakati huo hali iko tofauti?
Sasa zile imedhoofika vibaya. Sasa Rashid, hapo mimi sikuwa najielewa. Juu mwili yangu naiona, mimi nasikia niko sawa. Naona ni ile umemaliza shule, watu wanakuambia unaendelea vizuri. Kumbe ni ugonjwa iko ndani ya mwili. Sasa hivyo mwili haijaanza kupungua.
Kupungua.
Sasa nikalazwa hapo kwa hiyo reception, nini casualty. Kufikia hapo akatoa damu ingine. Bado niko na hizo sindano huku zenye niliwekewa kwa ile hospitali. Akatoa damu. Sasa mama yangu naye akafika. Ametoka Nairobi akapitia nchi nyingine kutufuata. Hao majamaa nilikuwa na wao wametulia tu hapo. Mimi nimetulia tu hapo, anasema ni sawa. Sasa lenye litatokea litokee.
Okay.
Juu sasa hii ni nini? Nimetapika yangu yote, wanapima kila kitu, sukari wanapata iko sawa, pressure ndio iko juu.
So nitakwenda tu kwa kusongeza mpaka tuje pale upata ndio tuweze kupata kuzungumza zaidi. Hapo walivyokuwa hapo walifanya vipimo vingine tofauti.
Kwa hiyo hospitali Makueni sasa.
Na hivyo vipimo vikasemaje?
Sasa huyo daktari akatoa akapeleka lab. Ndio mama yangu akafika. Results zikafikanisha na yeye.
Zikasema nini results?
Sasa akaniambia, Eric, hauna shida, hauna hata ulcers. Hata hiyo H. pylori hauna, hata ulcers moja kidonda. Mimi nawaambia niko nasikia hapa uchungu mingi sana. Kumbe ni ile kidonda inabanwa nikitapika ndio damu inatoka. Sasa mimi nashangaa natapika damu. Sina majeraha yoyote, sijaianguka. Lakini ni ile unaona ukitapika ile kidonda iko ndani imechomwa. Tutafikia hapo nikuelezee. Hiyo kidonda ukijibana hivi damu ndio inatoka sasa unatapika karai mzima ama nusu sometimes.
Natoka zaidi. Pole sana.
So ilikuwa kitu ya kushangaza. Brother yangu alikuwa ananiona hivi, yeye anaenda mpata analilia huko kwa shamba. Sasa lakini unasema tu juu ni mtoto sasa yeye haelewi nini inaendelea. Sasa tuko wakaleta results, akamwambia mama yangu huyu Eric hana figo, ni figo mbaya. Mimi sishtuki.
Kwa nini ushtuki? Na wewe ni msomi na unajua unapoambiwa figo lazima ushtuke. Ushtuki vipi Eric? Unajua figo ni muhimu.
Sasa unajua hiyo kwa hiyo hali, yani mambo ilikuwa imejaa kwa akili. Unapata sasa unaona kila kitu yote sawa.
Kwa hiyo shida na umepitia.
Sasa nauliza kwa nini ni mimi? Huyu daktari akaniambia, unajua ulikuwa na masaa 8 kwa sababu ya ile hali ya kuvumilia, kwa sababu nilivumilia wiki 3 nyumbani. So vile navumilia na zile dawa za H. pylori zikaenda zikidhoofisha kabisa, zikaipeleka chini na ikaharibu kabisa, so ikafail kabisa. Akasema, Eric, unajua ulikuwa na 8 hours. Ai, hiyo sasa ndio nikashtuka. 8 hours na nilikuwa kwa ile niende check up Mimi nirudi.
Rudi zako Nairobi.
Sasa hapo mama yangu ndio alishtuka. Yeye naye akatoka nje, mimi nikabaki hapo. Sasa huyo rafiki yangu ndio alikuwa ananipea nguvu hapo. Nikamwambia ni sawa.
Kwa hiyo ni kwamba shida ya figo ilikuwepo.
Ilikuwa shida ya figo.
Lakini wakati ulikwenda kupewa wale madawa ya ule ugonjwa uliopatikana kule, ikafanya ile shida ya figo ikawa mbaya zaidi.
Ikawa mbaya zaidi. Sasa hiyo ilikuwa misdiagnosis kwa kimombo. Mimi nikatulia hapo kwa kitanda. Wakakuja wakapima kila kitu. Wakaniuliza uko na hii nini NHIF? Nikamwambia hapana. Wakarudi. Tuko saa 5 hivi sasa ya mchana. Lakini nilipata matibabu saa 8 usiku. Sasa nikaanza ni ile mafikira ikanikujia, ama mnangoja ile masaa 8 iishe, kwa sababu sina hii NHIF. Na huyo daktari hapo akasimama akatuambia kama kuna ugonjwa mbaya ni hii uko nayo. Nikamwangalia, nikasema ni sawa. Akasema
Na hapo daktari alipokuwa anakuambia shida ni figo, alisema zote mbili ama alisema moja?
zote mbili. Unajua mimi sielewi. Mimi najua figo zinakuanga hapa. Ndio ilifanya nikajua ziko huku. Wakasema sasa enda upimwe sukari na pressure ingine tena. Kufikia hapo Rashid, mimi sijui vile ilienda. Nilijipata nimewekwa catheter ya mkojo. Uchungu yenye sijawahi sikia maishani mwangu.
Lakini wakati huo nikuulize swali moja. Kabla wagundue, ulikuwa unapata mkojo kama kawaida?
Hakuna mkojo. Ni ile kadogo.
Ndio maana unatapika tu.
Kadogo tu. Na sielewi sasa. Najua
Na hukuwa na wasiwasi kwamba mbona
kwetu unajua ni kabaridi kabaridi, na kupitia kama somo yenye nilikuwa nayo nasema ama labda Ni weather vile naepa maji kukunywa.
ni weather.
Nikasema ni sawa. Kumbe ni figo. Na laiti ningejua at least ningekuwa nakunywa maji. Sasa catheter ikaletwa ya mkojo. Rashid, nakwambia ile hiyo uchungu sijui nitailinganisha na nini. Nikaambia Mungu, we nipe nguvu. Haya yote unayajua. Mamangu akakuja akaniambia nivumilie tu, tutaenda nyumbani.
Kwa ufupi ni kwamba kitu ambacho kilikusaidia ni kwamba siku ya kwanza ulikubali ile hali.
Lazima ningekubali sasa. Yaani nichukulie yote sawa. Mimi nasema sinatibiwa na niende nyumbani. Lakini wacha nikuambie vile niliona gown ile nguo ya hospitali. Nikaangalia, saa hiyo ni saa 8 hivi. Mama yangu akaniambia ni relax tu. Wao wako tu hapo. Hawajalala. Brother yangu akaambiwa anitoe nguo. Nivae hiyo ya hospitali. We, ilikuwa mbaya. Kufikia hapo hiyo catheter vile iliwekwa, ndio nilijua sasa yenyewe mimi ni mgonjwa. Nikaona mkojo imejaa kwa karatasi, hiyo mfuko ya mkojo. Nikauliza kwani imetoka wapi? Mimi nasikia mkojo tu inatoka. Hai. Akaniambia toa nguo sasa, panda kwa wheelchair. Sasa hiyo sitembei na nilikuwa natembea. Sasa sina nguvu kabisa. Vaa nguo, panda kwa wheelchair, tuende kwa ward. Sasa hiyo ni saa 8, saa 9. Elekea saa 9 usiku hapo ya asubuhi kwa ward. Wakasema anafaa awekwe catheter na dialysis. Mi sielewi hizi ni nini. Yenye najua dialysis nilisoma nikiwa form 3. Kidogo kidogo kwa kitanda ya hospitali ward hapo nikaadmitiwa. Wakasema catheter inatoka Nairobi na niko Makueni na ni emergency. Sasa hapo nikaanza kutapika na shangaa ni nini.
Asubuhi ikafika. Daktari naye akaambiwa alikuwa Nairobi, catheter pia iko Nairobi. Mimi naye nimetulia tu. Daktari akafika asubuhi 6 mapema, juu ni emergency. Wao wanasema ni emergency, lakini mimi nimetulia. Yaani nilisema yote sawa. Daktari akakuja penye niko. Nikaona akaniweka kidole kwa macho. Akaniambia nitoe ulimi. Nikaona amekimbia nje kuita hawa wasaidizi nurses. Akawaambia pelekeni huyu theater, pelekeni huyu huko theater. Ai, nashangaa ni nini tena theater? Kufika huko kumbe naekwa catheter ya dialysis. Nikauliza catheter ingine na ile uchungu nilisikia jana. Ile catheter ya mkojo. Sasa nawekwa ingine ya kwenda dialysis. Wakasema nafaa kwenda dialysis na nitolewe damu nipimwe tena wajue kitu inaitwa creatinine. Kufika theater mi nimetulia tu kwa hiyo kamachela. Nikatoa hiyo nguo tena nikavalishwa ingine ya theater. Kidogo kidogo ilikuwa wakati wa siasa sasa. Ikakuja akaniuliza tu maswali ile ya theater kidogo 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 na ni nini, nikamwambia nasikia lori ya muziki hiyo ya campaign. Mimi nikapata nimeenda. Kuamka napata shingo imefura hivi, imewekwa pipe hapa. Nikauliza hii ni nini? Hiyo pipe nikaambiwa ni ya dialysis, ilikuwa inaitwa temporary catheter. Sasa nikatoka, wakamaliza tu shughuli yao huko ndani. Mimi nimetulia, yaani ile umewaachia tu mwili wafanye tu vile wanataka.
Wanataka. Wewe wataka tu upone.
Niende zangu. Huyo daktari akanipa moyo, akaniambia kesho kesho utakuwa sawa. Rashid, ningejua hata singemuuliza hiyo swali ya nitatoka lini, kwa sababu nilikaa hapo miezi 2 kwa kitanda. Ukiangalia juu hivi na huwezi pinduka na huwezi pinduka mpaka mgongo. Ndio maana unaona natembea na hii kitu ya kunisupport kwa mgongo. Dialysis sijaifanyiwa hii kitu, na imagine sijakula kitu siku 3, kwa sababu yani walikuwa wameniambia nisikule kwa ile hospitali kwa sababu naenda OGD. Hiyo kitu inaitwa OGD. Kutolewa kale kanyama nilikuwa nakuambia. Sifai kula kitu, ndio kakatolewe kapelekwe. Hiyo ni siku ya 3 sasa wa dialysis. Ndio ikajaa siku ya 3 vizuri na njaa. Nikafungwa kwa mashini yenye hata sielewi. Naona damu imeruka huko. Wananiambia wananioshea damu.
Inasafishwa.
Inasafishwa. Kuna kitu inaitwa creatinine. Mimi sielewi wakati ni nini. Iko 4700, urea 75. Mimi sizielewi. Sasa mimi unaona nimesomea mambo ya siasa na huku napatana na vitu za biolojia. Kidogo kidogo wakaniambia wananifunga masaa 2. Lazima uanzie na masaa 2 kwanza. Ndio mwili na roho izoee, moyo at least izoee kupiga hiyo damu itoke. Rashid, ile mateso nilipata tu hapo ndio huyo mwili izoee, na yenye iko dialysis. Yaani ukiona mtu akikwambia ametoka dialysis hivi, inakuanga ni yeye Mungu na familia, ama yeye na Mungu. Ndio maana watu wa dialysis wanahitaji yani ile mapenzi mingi kwa watu, kwa sababu hiyo kitu nilikuwa hapo jana, lakini acha nikuambie hiyo miaka yote na ni miaka hiyo 3.5, kila Monday na Thursday kwa mwaka.
Lazima ukasafishwe damu. Lazima ukasafishwe damu.
Usiposafishwa sasa, si hiyo ndio choo yako, acha nitumie hiyo lugha. Kwa sababu kutoka 2021 mpaka saa hii tumeketi hapa sijaipitisha mkojo. Sijaipitisha mkojo na sijui ilienda wapi. Lakini nikiweka masomo kidogo na yenye nilisoma, Mambo ya figo na mkojo ni ndugu na dada. So vile zilifail mkojo naye
Kabisa. Lazima itafutiwe njia nyingine ya kuweza
sasa lazima itafutiwe njia itoke. Na hiyo njia sasa ni hiyo ya mambo ya upandikaji ya figo.
Kwa ni kwamba kwa hivi sasa unasafishwa kila juma, unasafishwa damu kila Jumatatu na Alhamisi.
Alhamisi.
Kila Jumatatu na Alhamisi.
Na yote ni pesa.
Yote ni pesa.
Kutoka 2021.
Na labda pengine tutaka tuzungumze na umewahi kufikiria upandikizaji wa figo?
Hiyo ndio mambo yenye sasa iko, kwa sababu nilipatana na daktari wangu akaniambia, Eric, kulingana na umri yako haufai kuwa unafanya hii kitu inakuumiza. Na ni ukweli, kwa sababu madhara ya dialysis ni ingine mbaya sana, wacha niseme hivyo. Okay, ndio inatusaidia to survive, kwa sababu bila dialysis si uko, hata si ati siwezi.
Hawezi.
Nikimiss moja, kesho yake juu mwili imezoea Monday lazima iende damu ioshwe, Alhamisi lazima iende ioshwe. Ukimiss kidogo itakuwa shida. Moyo inapiga, inakwama, inapiga, inakwama, unafura, kuumwa na mgongo, yani kila kitu. Shida ingine hiyo dialysis, kutoka dialysis hivi nimekaa hapa nilikuko jana, aujuangi kesho yake utaamka ukisikiaje, kwa sababu ya maumivu. Kichwa, pressure iko chini, wale wa sukari maybe iko juu, iko chini, miguu inakuuma, mgongo, yani kila kitu. Wale watu wanaendanga dialysis hao ndio wanajua chenye at least kina naelezea, hao ndio wanaweza jua ni nini. Kulala kwa hiyo kitanda masaa 4, ukitolewa maji lita 4. Unajua hiyo mashine hiyo ndio tuseme ndio hiyo ndio figo yako, na kwa nchi nyingine hiyo ndio choo yako ya haja ndogo.
Na mtazamaji, tunaweza kumsikiza Eric Mutua, na kwa kweli kama alivyokuambia ni kwamba ni figo zote mbili. Msomi, amesoma, alikuwa usha graduate ama alikuwa ushamaliza shughuli zake, lakini anasema kwamba kwa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mambo ndio yakawa kama yalivyo, na yamemfanya amekuwa katika hali hii kwa miaka 3.5 kufikia sasa. Figo zote zimefeli. Ana ndoto zake maishani kama alivyosema daktari, amekutana naye anamwambia kwamba umri wako sio umri wa kwamba uendelee kusafishwa damu, kwamba hii kweli ndio inakusaidia lakini pia inakumaliza. Maanake ndio ukweli kwamba inakusaidia, na ukiacha itakumaliza, na ukiendelea pia inazidi kudhoofisha mwili wako zaidi. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kuweza kupandikiza, ukaenda ukafanyia upandikizaji wa figo nyinginezo, itakuwa ni vizuri. Kumbuka Kenya kuna kibarua cha kuzipata hata hizo figo kwa watu ambao wanajitolea, na pili pia kuna gharama ya upandikizaji wa figo, na kuna gharama pia vile vile usafishaji wa damu kila Jumatatu na Alhamisi. Anahitaji tumshike mkono. Nambari yake ya simu ni 0727 97 2620, 0727 972620. Na katika nambari yake ya simu italeta Eric Munyao, ndio namba ambayo jina utakalolipata kule utakachotuma kwa chochote kile. Tafadhali tuweze kumsaidia. Na pia kama ni wewe ambaye utakuweza kutuma moja kwa moja katika paybill, paybill number ni 8056471, 8056471. Account name ama jina la account utaandika Eric, na tuweze kuangalia ni jinsi gani tutaweza kumsaidia. Haijalishi kiwango utakachotoa, hata shilingi moja itamsaidia. Kwa hiyo tuweze kujisaidia, tuweze kumsaidia kwa kuweza kumtumia chochote tulichonacho ili asaidike. Kumbuka kuna mambo mengi hajatuambia, kwa sababu mbali na anachopitia, labda pengine kwa ndio la kuna wakati figo zikufanya kwamba kwa umepoteza nguvu za kuona
Na zote zilipotea immediate.
kwa macho yote mawili ama jicho moja.
Nikiwa tu dialysis niliona giza kwa sababu ya pressure.
Tutakuja tuzungumze kwa kirefu zaidi kwamba pia za figo zikaweza kumchangia matatizo mengine, lakini tuwashukuru Mungu kwamba hivi sasa macho yako sawa, lakini figo zote mbili zimefeli. Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.